Yake Mwanahamisi yuhoi kitandani. Huu ni mwezi wa 8 tangu alipopata maradhi, lakini hali yake imeendelea kuwa mbaya. Mzee Juma alizidi kuchanganyikiwa, kwani nyumba nzima alikuwa akiishi yeye na mke wake. Alikuwa yeye ndo anafaa kumpikia mke wake na kumuuguza na kufanya kila huduma za nyumbani. Mwanahamisi alishamfukuza kwa kupata ujauzito, na mdogo wake Mwanahamisi naye aliondoka zake kwenda kutafuta maisha yake.
Na kukaribisha kutazama simulizi hii. Kama unatazama hapa TikTok, naomba njoo YouTube uweze kutazama mpaka mwisho. Na kama unatazama YouTube, naomba subscribe, like na comment. Utakuwa umetisha sana. Twenzetu kazi.
Na mama yake Mwanahamisi ambaye ni Mwanahawa. Lakini mke wake huyu miezi 8 kabla ya leo alipata maradhi. Maradhi haya alianzana na kichwa, lakini mara shingo, mara kifua. Hali ikazidi kuzofika na hali ikamfanya ashindwe kutembea. Akawa mtu wa kukaa kwenye kiti na kulala kitandani. Lakini kukaa nako kukamshinda. Akawa ni mtu wa kulala kitandani. Hospitali kila alipopelekwa hakuna maradhi ambayo yalionekana. Lakini nyumbani hali haikuwa shwari. Muda mwingi aliugulia maumivu makali ya mifupa, viungo pamoja na kichwa. Ni nini kinachomsibu? Lakini sio hilo tu. Kilichokuwa kikimuumiza kichwa mzee Juma ni hali ya yeye kuwa muuguzi wa mke wake, kwani ndugu zake walikataa kwenda kwa mzee Juma. Mzee Juma alituhumiwa kwa makosa ya kutoshirikiana na ndugu zake kwa kigezo cha kuwa na dini ya msimamo mkali, kwani ndugu zake walipokuwa na shughuli hakushughulika nao. Alisema kwamba yeye hana msimamo huo. Safari hii anapata mitihani na ndugu zake nao wamemwacha peke yake. Mzee Juma alichanganyikiwa kweli kweli. Lakini Mwanahamisi alipata taarifa kuwa mama yake yuhoi kitandani. Alisita kwenda na alisita hata kumpigia baba yake. Kumbuka baba yake siku ya mwisho alimkana na kusema yeye si mtoto wake tena, na hata akifa asiweze kulia, na kama akilia mdomo wake uende upande. Alijipiga kofi na kujikaza kisabuni, akasema siendi. E Mungu nisamehe, lakini mimi siendi. Hali kwa mzee Juma ikazidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu mgonjwa alitaka huduma, lakini mhudumiaji alikuwa ni mmoja na alikuwa ni mwanaume, naye pia alikuwa tayari kiuno kishaanza kupatwa na maumivu. Wafanyakazi wa ndani walikuja kufanya kazi katika hii nyumba ya mzee Juma, lakini hakuna hata mmoja aliyechukua wiki 2. Wote walikimbia, kwani mama huyu alikuwa akijisaidia haja kubwa na ndogo hapo hapo kitandani. Ndiyo, ni nani mwenye uwezo wa kuzoa uchafu wa mama mwingine zaidi ya mtoto wako? Haiwezekani. Ndipo mama huyu akamnong'oneza mume wake kwa sauti ya chini ya maumivu na ya ugonjwa mkali, mume wangu, mtafute Mwanahamisi. Mume wake alishikwa na butwa, akaanza kutokwa na machozi, akashindwa nini afanye. Akasema, hata mimi mke wangu natamani nimtafute Mwanahamisi. Mawazo hayo yalikuja katika kichwa changu muda mwingi tu, lakini sijui nitampata wapi. Sina mawasiliano yake, lakini sijui alipo. Sasa mke wake akamnong'oneza akamwambia, sikiliza, mtafute Mwanahamisi. Naomba chukua simu yangu, andika namba ya Mwanahamisi umtafute. Mimi namba yake Mwanahamisi ninayo na nilikuwa nawasiliana naye. Kwa hiyo naomba umwambie aje kuniuguza mama yake. Kwa upande wa Mwanahamisi, akiwa ameketi na mtoto wake wa kike, sasa hivi amekuwa na umri wa miaka 3. Mtoto huyu alikuwa akichekacheka na baba yake huku akimchezea chezea nguo. Lakini Mwanahamisi yeye alikuwa akishughulika na swala la chakula. Kipindi huko jikoni, ghafla simu yake iliita. Kuita kutazama, anakutani namba ambayo ni kama anaikumbuka, lakini haijaseviwa kwenye simu yake. Akasema, mume wangu, hii namba ni kama yako, wewe ulitumia simu yangu kwa sababu naikumbuka, lakini sikuwahi kuongea nayo. Akampelekea simu mume wake. Mume wake akaitazama ile namba akasema, hapana, mimi pia sifahamu hii namba, wala sifahamu ni ya nani, itakuwa ni ya kwako. Ndipo akapokea, halo. Hakuamini Mwanahamisi. Ghafla alihisi kusimama sehemu moja. Alitoa macho kama mtu aliyebanwa na mlango. Alitetemeka kama mtu aliyegandiwa na mabarafu. Aliishiwa nguvu mpaka mume wake akatahamaki na kushangaa. Akamfuata na kumwambia, vipi? Hakuamini.
Anasikia Mwanahamisi akisema, shikamo baba. Baba yake anasema, mwanangu, kabla ya kuitikia salamu yako naomba unisamehe mimi, unisamehe sana, kwa sababu nimechukua maamuzi ya kiungu wakati mimi ni binadamu. Sikutakiwa kufanya ile hukumu niliyoifanya, lakini najua wewe ni mtoto na mimi ni mzazi. Wanasemaga mzazi hakosei, lakini mimi nimekosea. Ila nakuomba mwanangu, naomba yote aliyopita yaache yapite, naomba tugange yajayo. Mwanahamisi hakuamini. Kwa mbali tabasamu lilimtoka. Hata yeye alitamani kuwa karibu na wazazi wake, si kwamba aliwachukia, ila anafahamu aliwakosea. Mwanahamisi ni mwoga sana wa kupigwa, lakini ni mtu sana hapendi kumkera mtu, na ndio maana kwa kuwa aliona yeye ni kero kwa baba yake hakupenda kwenda nyumbani, ila si kwamba alikuwa amewasusa au hawapendi. Basi kwa upole akasema, nimekusamehe baba yangu, na mimi nisamehe pia, nisamehe baba yangu. Basi baba huyu akasema, mwanangu, nakuomba uje nyumbani haraka, mama yako yu hoi na anatamani kuona sura yako na anatamani uje umhudumie. Ndipo Mwanahamisi alipokata simu, basi mume wake akafurahi sana, akasema, siku ya leo ndio siku nilikuwa naisubiri. Nilikuwa nasubiri kwenda kuwaona wakwe zangu, nilikuwa nasubiri kwenda kuwaona ndugu zako, kwa sababu mara nyingi nilitamani familia zote zote mbili ziwe na ushirikiano, lakini ushirikiano huu ulikatika kwa muda mrefu kwa sababu ya mapingamizi au mapinduzi yaliyotokea katika maisha yako. Lakini sasa wakati umefika, hakika Mungu yu mwema. Mwanahamisi akasema, ya Mungu yu mwema, lakini najisikia vibaya kwamba niliondoka nyumbani mamangu mzima, lakini nakwenda nyumbani mamangu anaumwa, inaniuma sana. Natamani angemwona mjukuu wake katika hali ya uzima acheke naye, lakini leo hii hataweza kumpakata. Mume akamshusha akamwambia, hebu punguza munkari, punguza hofu, naomba twende, naomba twende haraka. Ndiko wakaanza safari, wakaenda mpaka nyumbani kwa kina Mwanahamisi. Mzee Juma alikuwa amekaa nje ya nyumba yake akilandalanda kushoto na kulia, kushoto na kulia. Yaani ni mtu aliyechanganyikiwa, ni kama anasubiri mtu, lakini hakuamini alipoona gari inaingia. Yeye alipuza kwa sababu katika fikra zake hakuwaza kama Mwanahamisi anaweza kuja na gari au Mwanahamisi anaweza kumiliki gari. Kwa hiyo aliona ni watu wapita njia, lakini haja yake ilikuwa ni kumwona Mwanahamisi. Alitamani sana Mwanahamisi afike, alitamani sana Mwanahamisi aweze kwenda kwa mama yake, kwani wakati huu ndio mama yake alikuwa anagoma kabisa kula chakula. Yeye alikuwa akipewa chakula anasema anataka Mwanahamisi aje anilishe chakula. Hivyo baba huyu alitamani kumwona Mwanahamisi, lakini akadua macho kidogo na kupepesa na kuangalia mbele, akaona anatoka kwenye gari ni Mwanahamisi. Anaona na kijana anatoka mmoja smati, mwenye suti, anaonekana nadhifu, lakini na katoto ka miaka 3. Baba huyu alikodoa macho. Basi mpaka Mwanahamisi alipofika akamwambia, shikamoo baba. Baba huyu akamwambia, marahaba mwanangu, huyu ni nani? Akasema, huyu ni mtoto wangu. Akapiga goti huyu mzee akalia sana, akasema, mke wangu nisamehe, mke wangu, mke wangu, sikujua kama nitakuja kukuona au nitapata mke mzuri kama wewe. Akambusu kwenye paji la uso. Baada ya hapo akamwambia, mamako yuko ndani, tutatambulishana baadaye. Basi Mwanahamisi akaenda mpaka ndani. Baada ya kwenda ndani akamuona mama yake. Mama yake akamuona Mwanahamisi. Kwa mara ya kwanza mama huyu akatoa tabasamu, akatoa tabasamu lililoandamana na chozi, lakini alimuita Mwanahamisi kwa ishara, kwa sababu hakuwa na nguvu hata kunyanyua mkono, hakuwa na nguvu hata ya kutoa sauti kubwa. Mwanahamisi akaenda. Alivyokwenda Mwanahamisi, huwezi amini, basi mume, baba wote walikuwa na furaha na kuona mama huyu kumbe anapata nafuu. Depression pia ilikuwa ikimsumbua sana mama huyu. Basi Mwanahamisi akamkumbatia mama yake na kutega sikio katika mdomo kusikiliza mamake anasema nini. Ndipo mama yake akamwambia Mwanahamisi, mwanangu, nashukuru nimekuona, nilikuwa nakusubiri wewe tu ufike ili niweze kukuaga. Naomba mpaka leo mimba yako ni siri, hatujui nani amekupatia. Basi mimi nakufa, lakini naomba iendelee kuwa siri, usimwambie mtu yeyote nani amekupatia.
Baki wewe na siri yako, kwani ndilo agizo la Mungu aliyeumba dunia. Ghafla hakusikia neno hata moja. Ndipo Mwanahamisi akainua kichwa chake na kumwona mama yake amekata moto. Oh my God. Mama huyu alikuwa amefariki huku akitabasamu, huku jicho lake akiwa amefumba kama mtu aliyelala. Lakini huwezi amini, mkono mmoja alikuwa amenyosha kwa mume wake kama anamuaga. Mzee Juma hakuamini kilichotokea. Alikaa chini na kutetemeka. Alilia kwa uchungu, aligaragara sana. Lakini Mwaluvanda alihuzunika. Hakupenda kuona mkwe wake anaondoka mbele ya macho yake, ingawa alifurahi pia kumuona mkwe wake kabla ya mauti wake. Kwa hiyo vyote vilichanganyikana, kwa hiyo hakuwa na mtu mwenye maamuzi. Alibaki kimya na alikaa kitako, alishindwa nini cha kufanya. Taarifa zikaenea, msiba kila mtu akafahamu. Kama unavyojua, ugonjwa watu watakutenga, lakini kwenye msiba watu watakupenda. Watu walitoka sehemu mbalimbali wakahudhuria katika msiba kuja kumzika huyu mama. Hatimaye wakamzika, msiba ukiisha. Vilio vilikuwa vingi, huzuni zilikuwa nyingi. Waliondoka waliondoka, waliobaki katika matanga walibaki. Lakini Mwanahamisi siku zote hizo hakusema neno. Alikuwa ni mtu kama aliyechanganyikiwa, mwenye maumivu makali kwenye moyo wake, lakini aliishi na neno la mwisho mama yake alilomwambia. Basi baada ya wiki moja, lilotokea limetokea, kila nafsi itaonja umauti. Wakaanza taratibu kujishughulisha na shughuli zao. Kipindi chote hiki Mwanahamisi na mume wake waliendelea kuwepo kwa Mzee Juma. Ndipo baadaye jioni moja Mzee Juma alikaa peke yake, akamwita Mwanahamisi akamwambia, naomba unitie mumeo niongee naye. Basi huwezi amini, akatoka na Mwaluvanda wakakaa nje ya nyumba, akamwambia vitu vingi, akamhadisia mambo mengi. Akasema, ushauri wangu nataka umwamini sana Mungu na umwabudu sana Mungu, lakini pia nataka uishi kutokana na mazingira yaliyopo. Kuna vitu viwili tunachanganya. Kuna mazingira ya jamii tulizopo, halafu kuna mafundisho ya dini tulizonazo. Wakati mwingine ukitumia sana dini katika mazingira sio sahihi, utajikuta unagombana na kila mmoja, hutoelewana na watu. Ni kama mimi nimemuuguza mke wangu peke yangu kwa sababu ya kujiona nina msimamo. Sijilaumu kwamba nimekosea, ila nilikosea kwa sababu sikutumia hekima na akili ambazo Mungu alinipa. Hivyo nakuomba mwanangu, nimekukabidhi kabisa. Wewe ndio mume wake wa halali, hata na mimi nikifa leo, ila naomba umuongoze katika dini. Hakikisha binti huyu afanye ibada, lakini hakikisha binti huyu umtunze vizuri. Ila nakushukuru sana. Ndipo Vanderboy akamwambia mzee, mzee, kwanza mimi nashukuru kwa kile ambacho wewe umeniambia. Sikutegemea kama masikio yangu leo atasikia maneno mazuri tulivu yenye kuburudisha ubongo wangu kama hayo wewe uliyotoa. Hakika mzee umenena maneno mazito sana. Lakini nikwambie tu, mimi nampenda kweli Mwanahamisi na nimemuoa Mwanahamisi kisheria. Ingawa hukuwepo, lakini dini tuliambiwa inaruhusu mwanamke kama mzazi wake hayupo kutafuta msimamizi. Hivyo imamu wa msikiti alikuwa msimamizi wake. Na kama wewe umetoa baraka zako pia nashukuru. Akasema, lakini naomba mzee pia umsamee Mwanahamisi. Mzee Juma akasema, nimeshamsamehe na ndio maana amekuwa na baraka. Asingebarikiwa kama asingesamehewa. Kwa maana yuko baraka nyingi, mtoa baraka nyingi ambaye ni Mungu. Mungu ambaye muweza wa vyote, muumba mbingu na ardhi. Kama ameweza kumfanya Mwanahamisi kuwa na furaha, kuwa na familia iliyokuwa bora, kuwa na afya alionayo na umuona nayo, basi hakika Mungu pia amemsamehe. Mimi pia nimejifunza kitu. Kuanzia sasa naishauri familia iweze kutuliza hasira pindi inapopatwa na jambo zito. Pindi binti yao au mtoto wao anapokutwa na jambo zito, aidha ujauzito au lolote lile, basi kabla ya kuchukua maamuzi ya kumfukuza wanatakiwa wafanye subira. Ikiwezekana wafanye dua, maombi, ikiwezekana mtu hata afunge ili kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwani kuna wakati tunawalaumu binti zetu, lakini mazingira tunayowapeleka yana vihatarishi vingi, yana vishawishi vingi.
Hivyo inakuwa iko nje ya uwezo wao. Basi maneno haya yakampendezesha Vanderboy. Ndipo Vanderboy akamuita baba yake. Baba yake akasogea kwa kwa Vanderboy. Vanderboy akamwambia, mzee, mimi nakuahidi mtoto wako yuko sehemu salama, yuko sehemu salama kabisa, na mtoto wako yuko huru. Muda wowote unaotaka aje kutembelee atakuja kukutembelea. Baada ya hapo Vanderboy akaingia chumbani akamuita Mwanahamisi. Mwanahamisi alipotoka akakaa na babake. Ndipo Mwanahamisi akamwambia babake, babangu, nilipanga nikikukuta au tukionana nizungumze mambo mengi sana, na nilipanga nikwambie mambo mengi sana, na nilipanga nikwambie siri nyingi sana kuhusu mimi na kuhusu ujauzito wangu. Lakini nilipofika hapa, mama yangu neno lake la mwisho aliniambia nisiitoe hii siri, ibaki kuwa ni siri yangu. Kwa hiyo naomba unisamehe babangu, sintokwambia chochote kuhusu ujauzito, ila naomba kukwambia kwamba mtoto huyu sasa ana baba na baba yake ndo huyu. Basi huwezi amini, mzee Juma akasema wala hauna haja ya kuniambia, kwa sababu dini inasema amelaaniwa mwenye kutoa siri. Kama umeamua kuwa siri na umeshatubia kwa Mola wako, ibakie kuwa siri yewe na Mola wako, hata mimi usiniambie. Ila mwanangu, nimejifunza na umenifundisha, na hakika tangu nimekuzaa ulikuwa funzo katika mitaa. Watoto wote walikuiga, wazazi wote walitaka wewe mfano, lakini kumbe Mungu alikupa mtihani na mimi pia niwe mwalimu wangu. Yaani kuanzia sasa wewe ni mwalimu wangu. Pia umenifundisha namna gani ya kupokea mambo, namna gani ya kusuluhisha mambo, namna gani ya kutuliza akili. Asante mwanangu, na Mungu akubariki sana. Hadithi yetu inaishia hapa. Naamini umeburudika na kujifunza. Kama umependa hadithi hii, basi tunaomba usikose kutazama hadithi zijazo, kwani kila hadithi itakuwa inasisimua na inafundisha. Asanteni, tuonane next time.